Kwamba tulikuwa na kikao na wachezaji jana kwa ajili ya kutia morali kidogo, na wakaahidiwa na mdhamini wetu GSM kwamba katika kila mechi tukipata pointi 3 yeye anazinunua hizo pointi 3 kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo ahadi ile leo tumepata pointi 3. Hapa yupo mwenyekiti na mdhamini mkuu na kapteni, bila shaka lile zoezi linakwenda kukamilika. Na tunakokwenda ni kwamba kila tutakapokuwa tunashinda wachezaji wanaoga noti kama hii. Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari za jioni. Yani kama ambavyo mkuu wetu wa idara ya habari amesema ni kwamba tumejaribu kutafuta kila njia ya kurudisha morali kwa wachezaji. Unajua baada ya kushapoteza na kelele za washabiki na wapenzi walikuwa wanaanza kukata tamaa. Lakini jana tuliongea nao, tuko jirani nao kwamba msikate tamaa, ni sehemu ya mchezo, na tukaambia bwana, sasa hivi licha ya haya ambayo tunawatimizia, basi kila pointi 3 mdhamini GSM anasema atawaona. Kwa hiyo ataona kwa kiasi gani? Basi nimemkaribisha Injinia Saidi hapa aeleze, alafu zoezi likamilike. Asante.
Nakushukuru mwenyekiti. Habari za jioni. Sisi kama GSM ni sehemu ya familia ya Yanga, na matokeo yoyote yakiwa mazuri ni sehemu ya furaha, na yakiwa mabaya pia ni sehemu ya masikitiko. Ni sehemu ya Yanga kama ninavyosema, na tumekuja hapa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Na matokeo ya mechi mbili za kwanza, nafikiri washabiki wa Yanga na wapenzi hawajafurahishwa, lakini tukasema hapana, zaidi ya ile obligation tuliokuwa nayo kama wadhamini, lakini kuna ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Na leo point 3 za kwanza tumeziahidi kwa shilingi milioni 10. Na nikiwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi milioni 10 kwa captain, na kuanzia hapo utaratibu wa kununua point 3 utakuwa unaendelea. Itategemea na uzito tu wa mechi.
Anakabidhi milioni 10 hapo mdhamini wa klabu ya Yanga pamoja na dhamini, anamkabidhi Ahmad Juma Abduli noti hapa katika
Shukrani.
mfuko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Captain.
Nashukuru sana.
Asante Captain.
Juma Abduli ndiye amekabidhiwa milioni 10.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa leo kwa kuweza kutupatia pointi 3. Vile vile tunamshukuru mdhamini wetu GSM pamoja na ufundi na pamoja na benchi la ufundi pamoja na uongozi wetu wa Yanga kwa kuweza kuweka hii hamasa. Nikiwa kama kapteni msaidizi na mwakilishi wa wachezaji wenzangu kwamba tunashukuru sana kwa hii hamasa, na sisi tunapenda kumwahidi kwamba hatutomwangusha. Naamini kabisa mechi zote zinazofuata, si kama wachezaji tunatambua umuhimu wetu, tunahitaji pointi 3 kwa sababu Yanga unajua ni timu kubwa. Yanga brand ishazoea Yanga kila mwaka, basi kukosa kombe msimu huu, msimu unaokuja wanachukua kombe. Mimi na imani msimu huu hata kama tumeanza vibaya, na imani msimu huu tutafanya vizuri na kombe tutalitetea msimu huu.